Televisheni ya taifa ya Iran imethibitisha kifo cha rais wa nchi hiyo Ebrahim Raisi aliyefariki dunia kwenye ajali ya helikopta iliyotokea jana Mei 19 mwaka 2024. Taarifa inasema rais alikuwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Hossein Amir-Abdollahian ambaye pia amefariki dunia wakati walipokuwa wakirejea kutoka nchi jirani ya Azerbaijan kwenye hafla ya uzinduzi wa bwawa. Wawili hao wamefariki baada ya ajali hiyo iliyotokea eneo la milimani katika jimbo la East Azerbaijan. Japokuwa chanzo hakijatajwa, lakini inaelezwa hali mbaya ya hewa ya ukungu ilikuwa imeenea eneo hilo. Aidha, gavana wa mkoa wa Azerbaijan Mashariki mwa Iran na mwakilishi wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu katika mkoa wa Azerbaijan Mashariki pamoja na walinzi pia walikuwemo, shirika la habari la serikali la Iran limeripoti. Pia shirika la The Guardian limesema jumla ya watu 9 walikuwa kwenye ndege hiyo, ilinukuu shirika la habari la Tasnim, akiwemo gavana wa Azerbaijan Mashariki Malek Rahmati na Ayatollah Mohammad Ali Ale-Hashem, mwakilishi wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu katika mkoa wa Azerbaijan Mashariki. Hata hivyo, vikosi vya uokoaji ambavyo vilikutana na ukungu wa mvua vilipata mabaki ya helikopta hiyo kando ya mlima. Mkuu wa shirika la Hilal Nyekundu ya Iran Pir Hossein Kolivand amesema waokoaji walipoona mabaki hayo walisema hakuna dalili za uhai. Serikali bado haijatoa tamko rasmi, lakini shirika la habari la Iran linasema kikao cha dharura cha baraza la mawaziri kimeitishwa kikiongozwa na makamu wa rais Mohamed Mokhber baada ya tukio hilo. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, iwapo rais atafariki akiwa madarakani, kifungu cha 131 kinasema makamu wa kwanza wa rais ndiye atakayeshika madaraka, huku baraza linalojumuisha makamu wa kwanza wa rais, spika wa bunge na mkuu wa makamu lazima lipange uchaguzi wa rais mpya ndani ya muda usiozidi siku 50. Hata hivyo, kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei amewataka Wairani wasiwe na wasiwasi kuhusu uongozi, akisema nchi itaendelea bila usumbufu. Salamu za rambirambi zimeanza kutolewa ikiwemo Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema kwenye X kwamba ameshtushwa na kifo cha kutisha, huku akitaja mchango wake katika kuimarisha uhusiano wa pande mbili za India na Iran utakumbukwa daima.